Serikali imekamilisha mchakato wa kulipa fidia wananchi ambao maeneo yao yalitwaliwa ili kupisha mradi wa maji wa Mwankoko unaohudumia mji wa Singida na vitongoji vyake. Naibu Waziri wa Maji Amos Makalla ametoa maelezo hayo mara baada ya kutembelea vyanzo vya maji vya mji wa Singida vilivyoko katika eneo la Mwankoko na Ilazo, ambapo amesema wizara hiyo imeshakamilisha tathmini ya fidia zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Mwandishi wetu Leonard Manga aliyeko mkoani Singida ana taarifa zaidi.
Singida, naibu waziri huyo alifanya mazungumzo na uongozi wa mkoa na kisha alifika hadi katika eneo la Mwankoko kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, lakini cha kushangaza hakuna hata mwananchi mmoja alijitokeza isipokuwa kiongozi mmoja wa kijiji.
Nilichokuwa nimeijia huku na bahati mbaya sana sisi tumefika, wananchi wenyewe hajaja kwenye mkutano, lakini tumeongea na uongozi wao ni kwamba nimekuja kuhakikishia tu kwamba jambo lao tunalishughulikia tuweze kuwalipa fidia.
Lakini hakuishia hapo, akaamua kutembelea chanzo kingine cha maji cha Ilazo ambacho visima vyake viwili vina matatizo ya kiufundi ambayo yamesababisha uzalishaji katika visima hivyo kupungua kwa zaidi ya nusu na hivyo kusababisha mji wa Singida kukabiliwa na upungufu wa maji.
Hiki hapa kilikuwa na uwezo wa kuzalisha lita 150,000 kikapungua mpaka lita 60 kwa saa.
Kwa hiyo nashukuru kwamba kupitia wakala wa visima ambao uko chini ya Wizara ya Maji wameweza kuifanya kazi kwa ufanisi na kwa kiwango kikubwa na kwa gharama ndogo ukilinganisha na gharama ambazo mkandarasi aliyejenga mradi huu kutoka milioni 700 wao wamefanya kwa milioni 150. Na nyie mnaiona hapa ni kwamba kazi hii sasa inaelekea mwisho kabisa kukamilika.
Wakati mradi huu unaanza takriban miaka 3 iliyopita, uzalishaji katika visima hivyo viwili ilikuwa ni zaidi ya lita 350,000 kwa saa, lakini kwa sasa uzalishaji huo umepungua hadi kufikia lita 150,000 kwa saa. Lengo la mradi huu ilikuwa ni kuhakikisha mji wa Singida unaondokana na tatizo la uhaba wa maji mpaka kufikia mwaka 2025, lakini mpaka sasa hali ya upatikanaji wa maji bado haijatengemaa. Leonard Manga, TBC, Singida.